Naitwa Lameki Kalame. Lameki Kalame. Wanaseti. Mbona hili jina hatulipati? Adela. Na Adela. Jacobo. Mbona jina halimo? Kwa sababu ili wakuweze wewe, wanachukua lile jina, wakishalichukua lile jina wanatamka maneno. Wakisha sendi tayari unaanza kutafutwa kwenye ulimwengu wao. Sasa Biblia inatuambia kwamba wewe uhai wako umefichwa, umefichwa na Yesu. Huyu Yesu yani alipokufa akakufilia wewe, akakufunika, umefunikwa damu ya Yesu. Kwa maana hiyo kwenye ulimwengu wa wachawi wewe hauonekani, na ndiyo sababu wakati mwingine unaweza ukatembea, wametega dawa, unazikanyaga, halafu unaendelea na jina la Yesu linainuliwa. Wanaitafuta biashara yako, wanaitamkia maneno, badala ya kwamba wewe ushuke, badala ya kwamba mtaji wako ufilisike, ndipo wanakusukuma wao, wanaanza kuferi. Wanaitafuta ndoa yako, wanaitamkia maneno ili kwamba mkorofishane, mchukiane. Yesu anabadilisha. Kama ni mabaya yanawaangukia wenyewe, nyinyi mnaendelea kupendana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ngoja nikupe ka message kadogo tu. Hamjawahi kulala nyumbani mmependana, ila kuna kucha asubuhi mmoja amenuna. Eh? Ehe, wakati unagona hapo ulimpiga pepisi? Hamna. Ehe. Nani amemshauri kununa kwenye usingizi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Aliwezwa mwenzako kwenye kompyuta, yalipotamka jina yakasema ndoa yao iharibike, ndoa yao wachukiane. Mwenzako alikuwa amejisahau, hakujikabidhi vizuri kwenye mbawa za Yesu, alikuwa ametokezea kichwa kimepigwa, hakuoni, ndio maana amekuchukia, ameshawezwa. Dawa yake na wewe usinune, maana kununa kujumulisha kununa zitatokea kwenzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana moto hauzimwi kwa mafuta, moto unamwagiliwa kwa maji. Haleluya. Mumwagilie maji ya maombi. Baba fulani, mimi nakupenda tu. Muka iwe mke wanze bozo inye ya nini nkwenda muno. Kurugo mwanyu yani wi bozo tukombekeka tukazala n'abana kandi wabanza kuntamwa wesi. Ataanza kujitoa tu, mimi na wewe niache, ila kameingia. Wewe unafikiri maneno yale yenye yaliyojawa na Roho Mtakatifu huwa yanapenya kiroho roho, yanaingia kipole pole. Atajifanya kununa nuna, ila message imeshaingia. Amina. Kuna kamsemo kawa haya kwamba nkobe kanyampiliwale kwamba yesiza chonka wakahulile, na yeye atajisiza chonka amesha kahulila. Atajifanya kununa nuna, ila yakahulile. Amina. Muonyeshe upendo tu, baadaye na yeye litatoka, maana alikuwa amewezwa. Lakini akinuna na wewe ukanuna, kununa kujumulisha kununa, jibu ni kwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumjua Mungu wa kweli.
Ndoa yako ipone. Kumjua Mungu wa kweli kutasababisha biashara yako ipone. Kumjua Mungu wa kweli kutamuokoa hata ndugu yenu ambaye alikuwa amezama kwenye dimbwi la kurudi nyuma. Biblia inasema kwamba mrejezeni kwa upole huku mkijiangalia nafsi zenu, si ndio wapendwa?
Amina.
Mwenzenu amegafirika. Yaani mimi hata kanisani sasa hivi yani kwa kweli napaona pabaya. Unajua umenikwaza sana. Wewe ni nani wache kukwazwa? Kama Yesu mwenyewe anasema makwazo hayana budi kufanya nini? Sasa wewe kama refa anaruhusu kwamba mpira twende, wewe na wewe unataka upulize eti kwamba hutaki kukwazwa. Mimi huwa sipendi kabisa kukwazwa kwazwa. Yesu alisema jamani, hayana budi kufanya nini? Kwa hiyo lazima yaje. Kwani walikukwaza nini? Bwana, mimi siku ile tunafanya mazoezi ya kuimba. Eti walisema mimi, eti unajua na wewe sauti yako ni mbaya mno, wewe unaimba hivi. Sasa ulitaka wasikushauri? Jamani, kama nilivyo sasa hata tusingekuwa tunaenda kwenye voko. Maana hata kwenye voko kuna kupangilia sauti ili ziwekwe vizuri. Na wewe ile ya mawimbi ile ya we, na wewe huwa inaweka pambio nzuri, ila uijulie tu namna ya kuiwekamo. Kwanza ni sauti ya adimu sana duniani, ile mbaya mbaya. Ni bidhaa adimu. Halafu wewe unanuna. Hapo ndipo pa kufurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ninakupa ushauri ya kwamba mjue Mungu wako. Mjue Mungu wako, ukampambanishe na nguvu za giza. Ukimjua Mungu wako, ukamsimamisha kwenye biashara yako. Ukimjua Mungu wako yule wa kweli, ukamsimamisha kwenye ndoa yako. Ukimjua Mungu wako wa kweli, utasimama naye kwenye uimbaji. Ukimjua Mungu wako, utasimama naye kwenye uinjilisti. Sema amina.
Amen.
Mungu wa kweli anayewatumia watumishi wake, tukimjua huyo mambo yatapendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakuonyesha mambo magumu usiyoyajua. Unapokutana na magumu, usifikiri kwamba yanakuanzia wewe. Hata na wale wengine walipambana nayo. Hapa si.